Hivi na wewe mzee, unataka nyumbani kwangu kuanguke kama kulivyoanguka kwako? Wewe ndo wa kutoka kupeleka barua kwa mwanangu? Sikuona mtu yoyote ambaye alikuja na kuzungumza na mimi. Ina maana ni kama vile mnanipuuzia. Sijapendezwa kabisa, hata kama ni Frank alikutuma, lakini mimi mama mtoto nilitakiwa nishirikishwe. Sijafurahiwa na huyo binti ambaye mnaenda kupeleka barua kwake, mliopeleka barua kwake. Umenisikia shemeji? Sijapendezwa.
Mimi nadhani iwapo ungezungumza vizuri na mume wako mkaweza kuelewana, haya yote usingekuja kuketi na mimi na kuzungumza na mimi. Mimi nimepewa kazi kama mzee na nimetekeleza ile kazi ambayo nilitakiwa niifanye. Sasa hayo unayoniambia mimi kwangu ni mageni. Ningewezaje kumkatalia ndugu yangu kuweza kupeleka posa ya kijana wetu? Ni ndoto ya kila mzazi kijana wake aweze kuoa, apate binti mwema ambaye atakayeishi naye, na yule binti anaonekana ni binti mzuri.
Hivi wewe unamtambuaje mtu mzuri? Nikuulize Mawazo, wewe unamtambuaje mtu mzuri? Unajua huyu Robert kaenda kujitupa tu katika matatizo. Ile familia ni maskini, inakuja kututegemea tu. Wenzake huku wanaoa matajiri, yeye anaenda kuoa familia maskini, akamalize pesa zote za kwake huko, anaenda kuwasaidia. Kiukweli huyu mtoto hajanisikiliza, na iwapo angenisikiliza asingefanya huo upuuzi ambao anaoenda kuufanya.
Hivi nikuulize mwanamama, ni lini utaacha makasiriko? Unajua Frank amekuwa akilalamika mara kwa mara, lakini sijajua kama hili ni changamoto ambayo anakutana nayo. Siku hizi watu hawachaguliwi wanawake. Sasa sisi masikini maana yake ni kwamba tumekatwa mikono, au masikini maana yake tumekauka na jua, au damu zetu zinakuwa hazitembei. Wewe usije ukadharau, kwa sababu Mungu amekupa kipato cha kuweza kukusaidia wewe. Mume wako ameweza kuonyeshwa njia ya kuweza kukaa juu. Usitudharau sisi, sisi pia ni binadamu.
Ah, bwana we, sijui na wewe ni vitu gani unavyoviongea. Ah, masikini masikini, mimi nimeshasema yule binti simtaki. Eh, jamani, Pati kweli kaenda kubeba mzigo, wenzake wanaolewa na wanaume wenye pesa wenzao, ye kaenda kuchukua yule, yani yule kijana kaa choro bai. Jamani, yule kijana kama vile muhudumu wa nini sijui, ah, kama mwendesha bodaboda jamani. Sasa yule atampeleka wapi? Zaidi sana atakuwa anamtunza. Hebu angalia familia yake ilivyokuwa inapiga kelele, yaani kama watu waliochanganyikiwa. Ah, bosi kaniangusha kama kitu gani, matajiri hawa. Hivi Zubeda, wewe uachagi kusema kila wakati? Umesahau yale yaliyokukuta. Sikiliza nikwambie Zubeda, bosi pale ndipo alipopenda. Yule kijana hana ubaya wowote, kijana mstaarabu tu yule, tunafanya naye kazi vizuri. Hebu acha kufuatilia maisha yao, wao wenyewe wameridhiana, sisi ni kina nani tuingilie kati? Zubeda, una ya kwako mengi tu yanakushinda. Mbona yule mwanaume wako sisi hatumuongelei? Na vile ambavyo hataki hata kukusikia, hakuna mtu ambaye anamuongelea hapa. Ah, tatizo lako shoga yangu, unajifanya kama vile wewe hujaona. Yule kijana anaonekana mdogo bwana, barubaru bado. Kijana anaonekana na mambo mengi kama kitu gani? Sema bosi alitaka kuolewa, sasa pale kaolewa, kaoa. Tuseme ukweli, kwenye ukweli lazima tuseme. Tulienda kwenye harusi, lakini kila kitu tunajua pale Pati ndo kakiandaa. Pete, gauni, kuwavisha wale watu, kuwanywesha, yeye ndo kaandaa. Kwa hiyo yeye kajioa. Ah, Neta uliwahi kuona wapi? Shogangu, sikiza nikwambie, raha ya mwanaume akuhudumie kila kitu, akupatie kila kitu, uweze kukaa na kupendeza, unakula pesa za mume. Ah. Ndo maana shogangu uko hivyo hivyo, hakuna chochote kinachobadilika katika maisha yako, kwa sababu wewe unachokiwaza unasubiri kuhudumiwa, na kuhudumiwa kwenyewe hakuna mtu ambaye anakuhudumia. Zaidi sana naona tu unapewa purukushani huku kule huku kule, yaani ueleweki. Sikiliza nikwambie Zubeda, maisha ya watu waache wenyewe, wameridhiana, waache wenyewe wacheze kwenye mziki wao ambao wamekubaliana kucheza. Wewe achana nayo. Kweli nitaishi maisha hivi mpaka lini? Nimeharibu maisha yangu. Yule mwanaume mjinga aliamua niharibu maisha yangu, alinidanganya vitu vizuri sana, nami nikalagaika, nikaamua kumpoteza mume wangu na kukimbilia kwa ule mwanaume mjinga. Niangalie leo, sina mbele wala nyuma, Rashida. Sina mtu ambaye hata anataka kuniona. Yaani niko kama mtu ambaye amepoteza ramani, sielewi kesho yangu ni ipi. Mm.
Yaani mama yako akaficha eti umekuja kutolewa posa, shangazi yako hata mmoja hayupo. Ni posa gani hiyo aliyoipokea? Mama yako alivyokuwa mtu mbaya, hakuna mtu yoyote wa familia yetu katika kupokea posa. Unafikiri utaolewa? Unafikiri utaishi kwa amani? Unafikiri utafurahia? Wacha nikwambie, hayo maisha ambayo unafikiri kwamba wewe utakweza kukaa kwa amani, laana ya baba yako itakutafuna.
Yaani umejikaza mwenyewe unaniambia laana ya babangu? Iache kukupata hiyo laana wewe shangazi, ambaye hukutuonea hata huruma baada ya msiba tu wa babangu uliamua kuchukua kila kitu na kujilimbikizia kila kitu. Umesahau ulimfukuza mamangu katika nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye na babangu, na hiyo nyumba ndio unakaa wewe na mwanao. Hiyo laana itaanza kukutafuna wewe. Wewe sio familia yangu. Nikualike kwa sababu gani? Hujawahi kumpenda mama yangu hata siku moja. Kweli utaweza kunipenda mimi? Come on shangazi, acha unafiki.
Wakati baba yako alikuwa anajenga hiyo nyumba, mama yako alikuwa anajua? Si alikuwa anarukaruka huko? Sikiliza nikwambie wewe mtoto, wewe huwezi kunizidi mimi kichwa, na wewe huwezi kufanya ujeuri eti kwamba mimi nikaonekana mimi ni mjinga. Mimi sio mjinga hata kidogo, nina akili timamu. Sasa sikiliza nikwambie, kama huyu mama yako alikudanganya akakwambia kwamba wewe una akili, niseme tu hakuna akili ambayo uko nayo. Na huo ujanja mnafikiri kwamba eti utaenda kuishi kwa furaha, hutokaa uishi kwa furaha.
Mbona umechelewa shangazi na roho yako mbaya? Umeshachelewa tayari. Kama ni furaha nitakuwa nayo, labda mwanao Mansuni, lakini kwangu mimi furaha kila mahali. Mwanaume nampenda ananipenda. Shangazi, kama unafikiri bado utatuloga, hautopata hiyo nafasi, kwa sababu sisi tunaye baba mfalme wa majeshi anayetupigania. Shangazi, ulishamnyanyasa mamangu sana, ulitunyanyasa sana, lakini hautotunyanyasa tena. Nakwambia shangazi, utayakumbuka maneno yangu.
Mwanangu, kwa sasa naona umetulia, tunaweza kuzungumza. Ni kweli Megan siyo mama yako, lakini Megan kutokuwa mama yako haimaanishi kwamba mimi siyo baba yako. Wewe ni mtoto wangu, na sikuwahi kumwambia Megan kwamba wewe ni mtoto wangu kwa sababu nilijua Megan angekunyanyasa. Nilizaa na mwanamke mmoja baada ya kuona kwamba Megan alikuwa akinisumbua.
Ninachokutaka kujua dadi, where's my mom? Mama yangu yuko wapi? Na kwa nini uliniacha niishi na mwanamke mbaya namna hii? Je, ingetokea kaniua? Dadi, unaona kila wakati Megan alikuwa anataka mimi niende nikae mbali na familia yangu, na wewe ulikuwa unakubaliana nalo. Ina maana wewe ulikuwa unakubaliana na Megan kwa sababu ni mke wako, alafu haki yangu mimi iko wapi? Dadi, kila wakati nimekuwa nikikuambia kwamba mama anipendi, kumbe unaijua sababu.
Mwanangu, najua right now una hasira, lakini mimi kama baba nimejitahidi kadri niwezavyo ili kuweza kukuficha na watu wabaya. You know why? Mama yako alipokuja kukuleta alikutupa tu katika geti langu na alikuweka na nguo zako katika mfuko. Nilikuta umelazwa kwenye huo mfuko, na aliniandikia kimeseji ambapo nilikificha Megan asiweze kukiona. Na mama yako hivi tunavyozungumza aliendaga kuolewa kitambo kirefu. Kwa hiyo sijui, sina taarifa zake, lakini mimi ninachojua ni kwamba nakupenda na mimi ni baba yako.
Dad, kwa nini hukuniambia tokea kitambo? Hicho tu mimi ndo ninachouliza. Najua kila nyakati katika maisha yangu ulikuwa na mimi, hukuwahi kuniacha, na ndio maana ulikuwa unanipigania bila kuniambia chochote. Dad, ungenionyesha hata sign. Dad, I'm sorry. Nakupenda, lakini ningefurahi kama iwapo ningejua ukweli.
Kama ningelikuambia ukweli mwanangu, wewe na Megan msingeishi vizuri, bado mngeendelea kupigana, tena vita vya maneno, na vingefika mbali zaidi ya hivi vilivyofika sasa hivi, na hicho ndo kitu nilichokuwa nakiepuka. Pati, mimi kama mwanaume nasikia aibu, sio kwa sababu tuko hapa, lakini kwa sababu nilikuachia kila kitu ukaweza kukifanya wewe. Sikuwa na pesa,
ya kuweza kukutosheleza ukapata gauni zuri la kukupendeza. Sikuwa na pesa ya kuweza kukuandalia harusi kubwa inayofanana na wewe. Sikuwa na pesa ya kuweza kukufanya ukarembwa vizuri ukapendeza, lakini wewe uliwezesha haya yote.
Nestori, mimi na wewe ni mke na mume sasa. Umenielewa? Chochote nitakachokitoa mimi ni sawasawa kimetoka katika mfuko wetu wa pamoja. Haijalishi ni nani ambaye aliyetafuta kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni lazima niweze kuficha aibu ya mume wangu. Ilikuwa ni lazima mimi niweze kuweka mazingira mazuri. Kwa hiyo hilo wala hata lisikuumize kichwa. Napenda na nafurahia namna ambavyo unavyojituma. Kiukweli inanipa mimi faraja na kuniona ni mtu ambaye nimeshinda.
Nakushukuru sana mke wangu. Sikupata nafasi ya kuweza kusema hivyo, lakini niseme wewe ni mwanamke na nusu. Unanisaidia na umeendelea kunipigania. Familia yangu ilikula na kushiba na kusaza. Hii yote ni kwa sababu yako. Niseme nakushukuru sana mpenzi. Umefanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Na kuahidi sitokuwa mume bora mume tu, nitakuwa ni mume bora kwako.
Nestori, nikwambie tu, mimi nafurahi mapenzi unayonipatia, namna ambavyo umekuwa mwanaume bora sana katika maisha yangu. Mimi nimeshakuwa na relationship ama mahusiano kadha wa kadha, lakini katika mahusiano yote sikuwahi kukutana na mwanaume kama wewe, na nimekupenda jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya wewe kusema chochote na kuelewa.
Oh, jana tulilewa. Yaani natamani zile pombe za jana ziweze kuletwa hapa. Watu walitawanya bia. Ile ilikuwa harusi bwana. Kijana wangu ameoa mwanamke. Sasa nasubiri na wewe uweze kuniletea mtu ambaye ni wa maana. Unacheki familia yetu ilivyokuwa imebarikiwa watu ambao wa maana, watu wenye pesa. Mwangalie shangazi yako, ameolewa na mtu wa maana.
Baba, yaani namna jana ulivyokunywa baba, jana umeutwika baba, umeutwika nakwambia tena, mpaka ukaanza kulala juu ya meza. Babangu najiuliza wapi, mara ghafla nikaona tena umepanda juu ya meza unataka kurudi marumba. Baba yangu, hiyo aibu nafikiri mimi naitaka? Ndoa yangu mimi itakuwepo na chai tu, nahisi na vikalmati pale vichache vichache, mle muondoke mwende nyumbani. Kwani baba vipi? Jana ulipatwa na nini?
Sasa wewe unanishangaa baba yako nilipatwa na nini? Furaha ya pombe unaijua wewe? Furaha ya pombe ni kwamba uongee Kiingereza. Hichi Kiingereza hichi ukisha kunywa pombe kinakuja vizuri, ama ucheze mziki, ama uweze kuahidi watu mambo makubwa. Hiyo ndiyo pombe, utamu wa pombe. Sasa wewe uende kuletea chai, nani atakunywa chai? Na iko kifukara utakipeleka wapi? Kitapita wapi? Kwa sababu mimi siwezi kukikubali. Kina msaada gani?
Baba jamani, wewe ako kafukara, mimi nitakuwa naishi nako. Kwani baba unaishi nako wewe? Babangu sikiza nikwambie, mimi najionea tu kama mauzauza, mapulente mpulente. Babangu, mimi unavyoniona hivi, eh? Unavyoniona hivi babangu, we nione hivi hivi babangu. Mimi napenda maisha bora, napenda maisha ya furaha, napenda maisha ya faraja. Ah? Lakini sio ya kuja kutiwa aibu babangu. Eh? He. Sasa nikuulize, umesharudishwa nyumbani, unategemea utakuwa unakula chakula cha nani? Yaani mimi nikakae nipinde mgongo nikuletee chakula hapo? Kwani uko hospitali umefanya nini? Wewe unajua kabisa maisha yako yalivyokuwa ya shida, ukaenda hospitali huko kwenda kuyavagaa. Eh? Sisi tunakutegemea. Unasema mara sijui umesimamishwa kazi, mara sijui nani kaingia kilingeni, sijui nini. Sisi tunafanyaje? Hmm? Hivyo mtoto una akili wewe? Una akili na kuuliza? Kwanza we mtu mzima, inabidi uolewe. Kukaa tu kwa watu muda wote huu.
Shangazi jamani, hebu nivumilie jamani. Huko hospitali kwenyewe mambo yalikuwa eka eka shangazi. Mbona mambo yamekuwa mazito? Nakwambia tena nimejitahidi kama nini. Nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri, mara sijui watu wakaniingilia katikati. Wafanyakazi wenzangu wamefanya mpaka mimi nikafukuzwa. Nimesimamishwa shangazi.
Sina chochote kama unavyoniona. Yaani nazidi tu kuwa mweusi. Kazi haifanyiki, mambo hayaendi. Yaani hali mbaya, hali tuta. Shangazi, nivumilie mwenzako. Nani atanioa mimi jamani? Hata sijawa na mchumba siku nyingi mpaka nimesahau.
Unataka nikuvumilie nani? Alafu sisi tunakula nini? Nimeshakwambia wewe mtu mzima, nenda kaolewe, upate mwanaume huko, labda huyo mwanaume atakuwa anatunza. Sasa tunakaa hapa wote tunaangalia na shangazi, nikuvumilie, nikuvumilie na nini? Mimi nimechoka kukaa na watu wazima. Eh? Wewe Lee ulikuwa umeshapata kazi. Saidi ya fundi sijui uko hospitali. Sasa hivi hauna kitu chochote. Wewe unategemea mimi nikakae nikapinde mgongo nije nikulishe? Haiwezekani abadani. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Utatoka nje huko.
Sasa shangazi, nitaolewa na nani jamani? Nitaolewa na nani shangazi? Wewe unajua wanaume wasivyonipenda. Mara waniite Cheusi Mangala, mara waniite sijui Biringanya bofu, mara waniite sijui vitu gani jamani. Mume wangu wa mwisho, mpenzi wa mwisho niliyekuwa naye. Unajua namna ambavyo alivyoniacha kwa kashfa kubwa. Kanileta na Maliboro. Ah jamani. Bora kazi yangu ilikuwa inanifaa. Hebu ngoja kwanza tuone, labda maamuzi yatafanyika tena tofauti. Unajua ni makosa tu ya kiufundi. Mdomo uligafirika. Mdomo ukafunguka sana badala ya kukaza.
Hebu nieleze ukweli, nini kimetokea huko ofisini kwako? Manake sio kunikalia hapa kwa huzuni. Mara umerudi saa 6, mara umerudi saa 5, mara umerudi saa 4, mara umerudi saa 8. Mbona ueleweki? Kazi unayo una? Niambie mapema, manake nimeshaanza kuona maisha yamekuwa magumu. Mimi najua kabisa ulikuwa na kazi. Hebu niambie kitete kilichotokea huko kazini kwako, kitete gani? Mimi naweza kwenda hata kwa bosi wako nikazungumza naye, angalau tupate kitu cha kuwalisha watoto. Mimi nitaibika mtaani hapa. Vikoba vitaniua, silali usiku, sisikii. Hivi wewe mwanaume unanielewa kweli?
Hebu tafadhali usinipigie kelele wewe mwanamke. Mimi mwenyewe nimekaa hapa na mawazo, nawaza ni nini cha kufanya, alafu umekaa unanipigia kelele. Unajua ni kwa kiasi gani nimekaa nikiwa naumiza kichwa? Hata ufikirii hilo. Umekaa unanipigia kelele. Unanipigia kelele kama nani? Wewe ni mwenda wazimu. Unawezaje kuthubutu kuweza kunipigia kelele na kunyosha mdomo wako? Mwanamke, kuwa makini sana na kelele unazopiga, kwa sababu nitakufanya ujisahau sasa hivi.
Mimi sielewi matatizo uliyokuwa nayo. Ninachotaka kukiona ni pesa. Mimi kuishi na mtu ambaye hana pesa ni sawa na kuishi na bangi ndani. Unanielewa vizuri? Wewe bwana, sikiliza nikwambie. Kulusumu mimi sio kuja kupaukia kwako. Uliponioa ulisema kwamba utanitunza vizuri. Naona sasa hivi naanza kuporomoka. Afya yenyewe inapata maporomoko. Hunitunzi, huna chochote. Una kazi tu ya kunipigia kelele hapa. Bwana wewe. Mimi usije ukaniletea ujinga kabisa. Kazi katafutwe, la sivyo nikatafute mume mwenzio mapema kabisa.
Hivi wewe mwanamke unaongea vitu gani? Unajua mimi niko kwenye msongo wa mawazo. Unasubutu kuniambia maneno kama hayo? Mdomo wako unasubutu kufunguka na kuweza kusema upuuzi wa namna hiyo? Unawezaje wewe? Pumbavu kabisa. Tena ukiendelea hivyo nitaharibu hiyo sura yako. Ukatafuta mume mwingine kwa sababu gani? Kwa sababu nimekosa pesa? Wakati nilipokuwa nazo si ulikuwa unakula? Una bahati leo ninawaza mambo mengine na siko katika upuuzi ambao unaofikiria, mjinga mkubwa wewe.
Tukana unavyotukana we bwana, jua mimi ninachotaka pesa. Pesa, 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 pesa. Sabuni ya roho. Siko tayari kuishi na watu ambao hawajielewi. Wewe unapata kazi unafanya mchezo na kazi, wakati wenzako wanapata kazi wanailinda kazi. Unaambiwa babu, chezea mshahara usichezee kazi. Sasa utajua ujui. Nataka kujua ni lini mnanipeleka mahakamani, kwa sababu nimechoka kukaa katika selo. Mimi sio mfungwa na wala mimi sikumteka mume wangu. Nawezaje kumteka mume wangu? Hii ni kesi tu ambayo nimepandikiziwa kwa chuki. Sasa nisikilize, nataka mnipeleke mahakamani na nataka mwanasheria wa familia aweze kuja hapa tuweze kuzungumza naye. Kwa hiyo tafadhali, naomba simu yangu niweze kumpigia mwanasheria. Ndicho nilichokuitia hapa.
Unaniagiza kama mtoto wako? Unaniagiza kama nani? Wakati unafanya maovu yako, ni nani ambaye ulimshirikisha? Sikiliza nikwambie mwanamama, huyo mwanasheria amesema hataki kupigiwa simu na amejitoa katika kesi yako. Na kuhusiana na wewe kupelekwa mahakamani, subiri mpaka itakapofika Jumatatu. Kaa utulie huko kama watu wengine. Unafikiri maovu yanatetewa na kufichwa na pesa? Nenda kakae kule tena, usizoee kuniita. Mimi sio mtoto wako, ni mkuu wa kitengo cha polisi.
Eti unasema nini? Mwanasheria wa familia amekataa kuja kunitetea, naye pia amenunuliwa. Najua kwamba wewe umenunuliwa na mume wangu kwa sababu alikuwepo ni waziri. Tambua hata mimi nazijua haki zangu.
Ni kama raia wa kawaida ambaye najua haki zangu. Na kama mnafikiri mtanifunga, ngoja niwaambie, hamtoweza kunifunga, kwa sababu huyo ambaye anayewatuma atafika mahali atashindwa. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini kupita kiasi na naamini nitatoka hapa.
Kuwa na ndoto hakukatazwi. Hakukatazwi. Endelea kuwa na ndoto. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Hayo maovu uliyoyafanya yote yatabainika na utasomewa mashtaka yako yote. Alafu utaniambia kwamba unaweza kutoka kwa kujitetea mwenyewe ama utabaki ndani. Huo ni uamuzi wako. Sasa usinipigie kelele wakati naenda kufanya kazi pale. Sitaki kusikia sauti yako. Nitakufungia kwenye lile ambalo hata sauti haitoki nje.
Yaani uliwezaje kuniacha mimi na kwenda kuishi na mdogo wangu? Andora ndiye ambaye anakufurahisha mpaka kiasi kwamba huwezi hata kunikumbuka. Daudi, ulikubali nikaribu ndoa yangu, ukaniahidi mambo mazuri kwako. Yako wapi yale mambo mazuri ulioniahidi? Yako wapi yale mambo mazuri ulioniahidi? Daudi, umeniacha katika sehemu ambayo mimi mwenyewe hata sijui natokaje hapo. Kwa nini Daudi? Sina maisha mazuri hata kidogo wakati nilikuwa na mume.
Kwanza nitake radhi. Mimi natoka na wapi na yule mdogo wako asiyekuwa na akili timamu? Natoka na wapi naye? Na nani amekwambia huyo mdogo wako yuko nyumbani kwangu? For your information, yule mdogo wako ameshaondoka katika nyumba yangu. Kama unafikiri mimi yuko pale nyumbani kwangu, yule kijakazi ameshaondoka. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sikukutoa kwa mume wako. Ulitoka kwa mume wako baada ya kushindwa kuishi na mume wako. Au umesahau kwamba ulikuja ukaniambia kwamba unaachana na mume wako kwa sababu amempa msichana mwingine mimba? Ni mimi nilikutoa? Eh?
Unasubutu kuniambia hivyo Daudi? Yaani unasubutu kabisa kufungua mdomo wako na kuniambia upuuzi wa namna hiyo? Ah, leo unasema hayo maneno. Sio wewe ulikuwa unaniambia maneno mazuri? Ulikuwa ukinilaghai kwa maneno matamu. Na licha ya yote umenitumia na alafu ukanitupa hapo kama Big G. Daudi, mimi ni mwanamke mwenye kisasi cha hali ya juu. Nitakuharibia maisha yako yote.
Nadhani wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe umechanganyikiwa. Ni mwenda wazimu. Siwezi kuishi na kichaa. Sasa kama uzai ulikuwa unategemea uende kwangu kufanya nini? Mimi nimekwambia nataka kukaa na watu wasiokuwa na uwezo wa kuweza kuzaa. Hebu kaa mbali na mimi wewe mwanamke jangili mkubwa wewe. Huna chochote ambacho unaweza kukifanya kwangu. Mhalifu mkubwa. Fanya uone. Tena usinipotezee muda wangu. Nina kazi nyingi sana za kufanya. Na by the way, ninakwenda kule kukutana na mpenzi wangu. Na sio wewe wala yule Nguchiro rafiki yako. Nyinyi nyote ni takataka.
Daudi, nitahakikisha unalipia muda wangu wote ulioupoteza. Nitizame, lakini utajuta.